Basi karibu katika shule ya Biblia. Leo tarehe 20 Agosti mwaka 2020. Tuko katika mlango ule wa 14 wa kitabu cha Mwanzo kama tulivyosomewa. Tumeona jumla ya mistari iko 24 na kuna hoja nyingi sana tutaziona humu. Na kama tulivyosema hapo nyuma na tunarudia tena, Biblia sio historia. Biblia kila neno linaandikwa ili kusudi lifanye kazi katika maisha ya kila aaminie. Tuseme kwa ufupi katika maisha ya Mkristo, hata watu wengine pia. Hata wengine wasioamini Biblia, maneno ya Biblia yanafanya kazi katika maisha yao vile vile. Kwa mfano ni Biblia iliyosema kwa mara kwanza mtu asiue, hata wasioiamini hawaui kwa sababu Biblia ndio ilisema mara ya kwanza. Kwa hiyo neno la Mungu limeandikwa na ndiyo sababu hakuna kitabu leo hii unaweza kukipata chenye umri wa Biblia. Hakipo. Ukitafuta vitabu vilivyoandikwa labda miaka ya 80, wakati huo hakuna kitu kinaitwa ukimwi. Baadaye vimekuja vitabu vingine vikaandikwa ukimwi, vikaita majina ambayo sio yenyewe na nini, hatimaye sasa hivi vimeisha, vina miaka 30 na ngapi lakini vimepitwa na wakati. Lakini Biblia haipitwi na wakati kwa sababu neno la Mungu ni jipya kila siku. Kwa hiyo tutaona kwenye mlango wa leo hoja kama 5 6 hivi. Ni nyingi kwa kawaida nikiri kwamba unapokuwa unaandaa mahubiri kama haya, mafundisho kama haya, utakuta vitu vingi lakini huwezi kuvifundisha vyote. Unachukua vile vikubwa lakini na vingine vinapata majibu. Na unaweza kukuta kuna kitu leo hatutakisisitiza, lakini ukifika kwenye mlango unaofuata ukajikuta ndo kina uzito, basi unakisisitiza wakati huo. Kwa mfano mambo fulani tutakayosoma leo tutayakuta katika msitizo mkubwa zaidi kwenye mlango wa 19. Wakati Sodoma na Gomora zinaangamizwa. Kwa hiyo kama kuna kitu kinahusu Sodoma na Gomora hatutakigusa sana, basi tutakuta kwenye mlango ule au tutakuja kukuta kwenye Petro au kwenye Yuda sehemu nyingine. Ndivyo tunavyosoma Biblia. Je, Wakristo wanafahamu? Naweza nikasema kwa kujiamini kabisa hawafahamu. Hawajui. Wanajiendeendea lakini sisi tumefahamu. Tuanze na hoja ya kwanza. Okay, kabla ya kwenda kwenye hoja nitumie dakika moja, sipendi sasa kwenda kwenye marudio kwa kiasi kubwa. Lakini kwenye mlango uliopita wa 13 tuliona watu wawili wakubwa, ilikuwa Abraham na Lutu. Wakiwa wametoka kutengana kwa sababu ya mafanikio ya mali zao. Tukaona pia kwamba ni jambo wakati mwingine mafanikio yanaweza kaleta utengano badala ya umoja. Lakini halikuwa jambo baya moja kwa moja kwa sababu utengano pia ni sehemu ya Mungu. Mungu anasema nendeni mkatengwe pamoja, msije mkawa pamoja mkaambukizana tabia mbaya vile vile. Kuna utengano wa kimungu na tuliona wazi wazi tena mwingi kabisa. Tukauona katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 6 anasema ondokeni mkatengwe nao. Maisha ya Lutu alikuwa ameokoka ndio, lakini alikuwa si vizuri kukaa karibu sana na Abraham. Ilikuwa angeweza kumharibu Abraham kwa kiasi fulani. Kwa hiyo tukaona ule utengano ulitokea, lakini katika ule utengano tukaona Lutu, na kichwa cha somo cha wiki iliyopita tuliona Lutu anaijongeza hema yake au makazi yake kuikabili Sodoma, kuiangalia Sodoma. Na turudi kidogo sasa kwa hiyo hoja ya leo ni nini? Hoja ya leo tutaona sasa kichwa, ukiniuliza kichwa cha leo kuna vitu vingi lakini nilichokiona ni kikubwa kabisa ni mapigo ya Mungu dhidi ya miji ya wadhambi kama onyo. Kwa tunaona kwamba kuna pigo linatokea Sodoma dogo la onyo. Ni onyo. Lakini pia hoja ya pili kubwa tutaona mtu anaitwa Melkisedeki ambaye kimsingi ni Yesu Kristo katika Agano la Kale. Na vitu vingine. Kwa hiyo tutaona hasa mapigo ya Sodoma, mji wa dhambi na Gomora, miji ya dhambi kama onyo, kwa sababu mapigo yao kamili yanakuja baadaye kama onyo. Lakini baada ya hilo pigo kuna hoja nyingine inajitegemea, na tungekuwa na muda wa kutosha tungeifundisha muda tofauti kabisa, lakini tukaona tuiunganishe nayo imo kwenye sura ya leo. Tukaona mtu anaitwa Melkisedeki Kuhani wa Mungu aliye juu ambaye ndiye tabia zake tunakuta ni Kristo anayejitokeza katika asante katika agano la kale, asante. Katika agano la kale. Ni vitu vikubwa kwa kweli. Hivi vitu huvipati sehemu nyingine kwa kweli. Okay, sasa tuanze. Turudi nyuma tusome mlango ule wa 13. Mstari ule wa 13. Mlango wa 13 mstari wa 13 anasema lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Hawa watu walikuwa ni wadhambi wasio wa kawaida. Maana Biblia inasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini of course tunapokuwa katika Kristo Yesu, hao walikuwa hawana Kristo. Kwa hiyo walikuwa katika dhambi zao na Yesu alisema mtanitafuta, anawaambia watu wote kimsingi. Anasema mtanitafuta hamtanipata na nimewaambia kwamba mtakufa katika dhambi zenu msipoamini kwamba mimi ndiye. Kwenye mlango wa 8. Na mlango wa 6 wa kitabu cha Yohana. Kwa hiyo tunaona hawa watu walikuwa ni watenda dhambi. Biblia ya King James inasema exceedingly. Exceedingly ni kupita kiwango cha kawaida cha kibinadamu. Kwa hiyo na tukajifunza kwamba mstari unatufundisha pia hoja ndogo lakini muhimu na ni somo la kujitegemea kwamba dhambi zote sio sawa. Kuna dhambi ambazo zimepita kiwango. Wanakuambia lakini dhambi zote hapana. Dhambi za Sodoma hazilingani na dhambi za Ibrahimu kwa namna yote ile. Je, Ibrahimu alikuwa na dhambi? Alikuwa nazo. Lakini huwezi kulinganisha dhambi zake na za Sodoma. Na mapigo yake hayalingani. Na kadhalika. Sasa tunaona kwamba taswira ya Sodoma ndo hiyo. Twende sasa mlango wa 14. Tutarejelea mlango wa 13 sehemu sehemu lakini tuanzie turudi mlango wa 14. Tukijua hali ya Sodoma. Hoja ya kwanza katika zile tano tulizosema sasa. Tukijua hali ya Sodoma tuliyoona kwenye mlango wa 13 ni kwamba unaweza kusemaje, kuna namna nyingi unaweza ukaisema, lakini kwa mimi nilivyoona tunaweza kusema ni onyo la Mungu, onyo la Mungu kwa Lutu na kwa Wakristo ili wajitenge na Sodoma. Hoja ya kwanza. Onyo la Mungu kwa Lutu na kwa Wakristo, maana yake ni ndo matumizi yake sasa. Wamchao Mungu, kwa wacha Mungu kujitenga na Sodoma. Kujitenga na Sodoma. Hem, tuende kwenye mlango wa 14. Kwa hiyo hatutaanza mstari kwa mstari, tutaanzia katikati kidogo. Kama tulivyosomewa, ngoja nifupishe hiki kisa ili kusudi hata kama sitasoma mstari ya kwanza hiyo inajulikana. Tumeona kwamba kuna mfalme wa Elamu anajulikana kama Kedorlaoma. Kedorlaoma. Anaungana na wafalme wengine wanne tutawaona, anaenda kupigana na wafalme watano ambao katika wafalme watano ni mojawapo ni wafalme wa Sodoma na mwingine ni wa Gomora na wengine watatu waliokuwa upande mmoja. Kwa hiyo kulikuwa kuna makundi mawili. Wafalme watano ambamo kuna Sodoma na Gomora na wengine watatu na huyu aliyekuwa anapigana nao. Lakini wakati anawapiga hapo katikati alikuwa ameanza kupiga makundi mengine hapo katikati. Tutakuja kuyaona. Sasa anayapiga na ukienda sasa katika ndio wanapigana na anawashinda. Tutakuja kurudia hii mstari lakini nataka tu niende kwenye hoja kubwa niliyoanza nayo. Tusome mstari ule wa 11 mpaka wa 16 wa sura ya leo. 11 mpaka 16. Baada ya kuwa tuone matokeo ya hivyo vita ilikuwaje. 11 anasema hivi. Waliopigana Kedorlaoma aliyekuwa amekuja kuvamia wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote wakaenda nazo. Wakamtoa Lutu mwana wa nduguye Abraham aliyekaa huko Sodoma na mali yake wakaenda nazo. Wakaenda nazo. Kwa hiyo tunaona kwamba tuliona nyuma kwamba Lutu alianzia pembeni wa Sodoma, lakini tunamkuta hapa tayari anachukuliwa pamoja na Sodoma. Na tukaona kwamba ndiyo tabia. Ukiishi maisha ya kuielekea dhambi, kujiungamanisha na wadhambi, unaweza kusema mimi niko pembeni, lakini kimsingi ukajikuta baada ya muda mfupi unakuwa ni sehemu ya ile dhambi moja kwa moja. Na yeye alichukuliwa. Kama angekuwa pembeni angekoswa koswa pembeni, lakini alichukuliwa kutokea Sodoma.
Tunaona sasa kwamba na yeye anachukuliwa. Sasa unaweza kujiuliza maana ya hii ni nini? Hakuna jambo linatokea kwenye Biblia kwa bahati mbaya. Hii miji miwili ni miji michafu, Sodoma na Gomora. Tutakuja kuona kisa chake kikubwa sehemu nyingi Biblia nzima na hakuna mtu na by the way niseme neno Sodoma ndio limekuja kuzaa neno la Kiingereza ambalo inaitwa sodomy. Sodomy ni dhambi au shoga. Kwa hiyo matendo yaliyofanyika kwenye mji wa Sodoma ukazaa jina kabisa la tukio kwamba watu wa pale walikuwa mashoga. Hii ni dhambi ya ushoga iliyokuwa imetawala miji au mataifa au maeneo ya Sodoma na Gomora, na ambayo tulikuja kuona kwamba ni taswira ya dunia nzima. Tunataka kufundisha kwamba dhambi ya ushoga inaenda inaifunika dunia nzima, dunia inakwenda kuwa Sodoma na Gomora na hukumu yake ni ile ile. Kwa sababu na Kristo alisema hukumu yake ni ile ile. Kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora ndivyo itakavyokuwa kwa watu wa kizazi cha dunia hii. Kwa hiyo hakuna kitu unaweza kusema kwamba kiliingizwa humo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo sasa turudi kwenye ile hoja msingi kwamba ni maonyo, ni kama tahadhari ya Mungu kwa Lutu aliyekuwa anakaa Sodoma. Hakustahili kukaa Sodoma. Analeta mapigo ambayo yale mapigo ni vita. Leo hii Mungu anaweza kaleta vita, matatizo, magonjwa katikati ya watu wake ili kusudi wageuke. Kwa sababu unaweza kusema kwamba inakuwaje ni kama onyo. Ni onyo kwa sababu baada ya muda mfupi tunaona pigo kubwa ambalo halina kupona. Kubwa linatokea. Tunaona Mungu anaangamiza hii miji, Biblia inasema akaifanya majivu. Sasa hii ilikuwa ni pigo kidogo. Hii ni maonyo. Ni kama mtu anakuchapa tu kidogo ili kusudi ubadilike. Lakini kwa kawaida mwanadamu habadiliki. Unaweza kusema sasa maana ya huu mstari ya hii hoja ni nini? Hii hoja ni kwamba tunapokuwa tuko katika maisha ya kisodoma Sodoma, maisha ya kupingana na Mungu. Kama ni wacha Mungu, Mungu analeta mapigo viwili vitatu. Wote tunakubaliana. Unaweza kuwa umekaa hapa ukajikuta unajichanganya tu kidogo unakuta mtoto anachemka. Kesho uko hospitali. Kesho kuta umefanywa hiki, umepata nini? Baraka za Mungu zinakuwa hazipo. Ili kusudi turudi nyuma tuangalie. Kwa ufupi, ili pigo lilikuwa inatosha kumfanya Lutu ahame Sodoma. Aache kukaa katikati ya hawa. Alileta kapigo sio kadogo lakini ambako angalau kanawezekanika unaweza ukakapona. Lakini mara nyingi tunapopitia katika hali hiyo Wakristo kwa kutokujua au wakati mwingine kwa kujua, lakini tunapoendelea kujua kwamba hii ni utendaji wa kimungu kuleta mapigo yamkini ambayo sio makubwa sana lakini yenye kuumiza, ni kiboko. Sehemu nyingi katika kitabu cha King James ukisoma katika kitabu cha mlango wa 11 wa mlango wa 11 wa Korinto wa kwanza, anasema ni chastisement, ni kama ni kuchapa. Na anasema pia katika mlango wa 89 wa Zaburi anasema nitawachapa kwa kiboko cha kibinadamu. Anauletea matatizo ili kusudia matatizo ya kugeuze, lakini mara nyingi wa Kristo ama kwa kutokujua ama kwa kudharau ama kwa kukaidi, tunafanya hivyo na inatokea mara nyingi. Twende katika mistari kadhaa. Twende sehemu nyingi tuone hii hoja Mungu ana na ukiona jambo, okay, ngoja nimalize ile sentence. Tuone hii hoja Mungu anaelezea vipi sehemu nyingine. Ukiona jambo limo katika Biblia, litafute sehemu nyingine nyingi ndipo Mungu anakuwa anaongelea ile hoja. Nitoe mfano. Juzi tu niliona mtu mmoja anabisha. Sio anabisha, anaanza kuniambia namna ambavyo ningetakiwa kuhubiri mlango wa 7 wa mlango wa 8 actually wa Yohana. Kwamba hapa Mungu alikuwa ana karibuni. Kwamba pale yule mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi, Mungu hakushughulika naye, alitaka kutuonyesha kwamba Torati imeisha, sasa tuko katika neema. Sivyo, Biblia haijawahi kusema kwamba Torati inaisha, anasema hakuna nukta hata moja itakayotenguka mpaka yote yatimizwe. Anasema msidhani kwamba nimekuja kuitengua Torati, nimekuja kuikamilisha.
Kwa hiyo huyo anakuambia kwamba kwa jinsi alivyoelewa anataka nihubiri, sikumjibu hata kumjibu. Kwa sababu najua hawezi kunielewa. Lakini hoja tuliyoona siku ile, ngoja niende huko kidogo ili kusudi nifafanue vitu vingine. Ile hoja tuliona kwamba yule mwanamke alikamatwa katika uzinifu, Kristo hakuweka uzito sana kwa sababu aliweka kwenye mizani. Kwa makosa yalikuwa yamefanyika, yalikuwa ni makubwa na washtaki wake kuliko kosa lake mwenyewe. Je, ni makosa madogo, ni makosa makubwa, lakini moja ni kubwa zaidi. Ndiyo taswira pia ya Sodoma. Sodoma makosa yake ni makubwa kuliko wengine wote. Kwa hiyo lazima tutafute kitu tukithibitishe kwa maandiko mengi, ndio unajua hiyo hoja ni ya kimungu. Ndivyo tunavyosoma Biblia kwa wale wanaopenda kulazimisha kuielewa Biblia wanavyotaka wenyewe au walivyodanganyika basi. Sasa twende sehemu nyingine tuthibitishe hii hoja kwamba Mungu analeta vipigo vidogo kwa makusudi kusudi tugeuke tusije tukapata vipigo vikubwa. Sasa tukiendelea kukaa mle yanatukuta kama alikuja kumkuta Nuhu, amini Lutu kwenye mlango wa 19. Twende katika kitabu cha Isaya, twende haraka kidogo. Isaya 9:13. Na hiyo ni hoja muhimu kwa Mkristo. Ukishajua hiyo ni rahisi kupona. Isaya 9:13 Biblia inasema hivi. Angalie Mungu anavyosema. Isaya 9:13 anasema hivi. Isaya mlango wa 9 mstari wa 13 anasema, lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyewapiga wala kumtafuta Bwana wa majeshi. Unaona kwamba Bwana wa majeshi alipiga. Na wakati wa Isaya kulikuwa mapigo, wakati wa Yeremia anapiga. Lakini badala ya kumwelekea baada ya kuchapwa ndo wakaenda mbali zaidi, wakaendelea katika makosa yale yale waliochapwa. Na hii ndio tabia ambayo unaweza kumchapa mtoto, hakuna kitu kibaya ukimchapa mtoto au hata wakubwa tukipata adhabu, tukigeuka tukaacha, Mungu anasema sasa neema imepatikana, makusudi ya adhabu yametokea. Lengo la adhabu mara nyingine ni kumgeuza mtu kusudi asipotee zaidi. Sasa unaona, lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyowapiga. Unaweza kusema ndio iliyompata Lutu. Anatekwa, anapelekwa, anachukuliwa utumwani, yamkini anasemekana vitu vyake na watoto na watu wake na wake zake, alafu baadaye tutaona anakombolewa, lakini baada anaendelea kukaa Sodoma, basi tatizo kubwa inakuja kumpata baada ya muda mfupi. Unaweza kusema kwamba labda hiyo haitoshi. Twende katika kitabu cha Yeremia mlango wa 5. Kama ulikuwa katika Isaya, nenda tu mbele kidogo utaikuta kulia kuna Yeremia. Isaya na sura 66, Yeremia na sura 52, kwa hiyo hii sura ya 5 tu. Sura ya 5 mstari ule wa 3 wa Yeremia, Biblia inasema mlango wa 5 mstari wa 3 Yeremia anasema. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 5:3 anasema hivi. E Bwana, macho yako je hayaangalii uaminifu? Anatafuta mtu mwaminifu. Anasema Mungu, macho ya Mungu yanatafuta uaminifu. Haangalii uaminifu. Umewapiga lakini hawakuhuzunika. Umewakomesha lakini wamekataa kurudiwa. Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Maana ya hii hoja ni nini? Hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa. Lakini tunapokuwa wacha Mungu, tunapokuwa tunasema Mungu ndio Mungu wetu, Mungu anasema atatupiga, atatuletea pigo, anaweza kukuletea mikasa, anaweza kukuletea ugonjwa, anaweza kukuletea hata kutekwa. Au hata ajali au chochote kile. Alafu na unachunguza sasa kosa lilikuwa wapi. Na mara nyingi Mungu anaweza kaleta adhabu, alafu asikwambie kwamba nimekuadhibu kwa sababu ya kosa fulani. Lazima kuna sehemu Roho wa Mungu atakupenyezea maneno, akwambie hiki kitu kimepata kwa sababu ya kosa lile. Alafu sasa kama ni wema sasa kulingana na hii mistari tuliyosoma tunatakiwa tugeuke. Hata ukianguka katika kugeuka lakini tayari umeshatoka kwenye ule uelekeo mbaya, Mungu anasema huyu nampa neema kwa sababu yuko katika bidii ya kugeuka. Ndio lengo la kumchapa, ndio lengo la kuchapa watoto. Hakuna kitu kibaya umchape mtoto alafu kesho alafu akuonyeshe kwamba ile adhabu haijamgusa. Mzazi unajisikiaje? Unajisikia hasira sana. Tena unasikia hasira kuliko lile kosa la kwanza. Hili la pili ndio inakuwa kubwa sana. Kukataa kurudiwa. Anasema wamekaza nyuso zao zimekuwa ngumu kama mawe. Kama chuma, kama mwamba. Kwa hiyo tuiangalie hiyo hoja. Naomba hii hoja nisikae nayo sana.
Kwa sababu bado tuna hoja nyingi nyingine nyingi nyingine. Hoja ya pili, tunaona kwamba Sodoma hawezi kushinda vita. Hawezi kushinda vita. Sodoma ni taswira ya mtu aliye katika upinzani dhidi ya Mungu kabisa. Mkosaji aliyeamua kama kumgusa Mungu katika kidole, kugusa Mungu, jicho la Mungu, mboni ya Mungu kwa kidole chake. Kiswahili cha mtaani ni kumshika simba sharubu. Yaani simba yuko hapo unamvuta nani? Vile vindevu vyake ndio sharubu hizo. Hata paka hata kugeuka anaweza kukungata. Sasa watu wa Sodoma, dhambi kama ya ushoga, ile dhambi mikubwa. Sasa hivi kuna dhambi za kutoa mimba. Na dhambi nyingi zinazomuudhi Mungu mpaka akaleta hukumu kubwa kwa taifa, kwa eneo, ni zile zinazofanyika hadharani. Yaani zinapohararishwa waziwazi. Hizo dhambi huwa sasa Mungu anatoka kule aliko anakuja kuchukua hatua. Kuna madhambi yanayofanyika kwenye maficho. Yanamuudhi Mungu kabisa. Lakini za hadharani. Mtu anatembea uchi. Akiamua akawa uchi kwenye maficho yake, unafikiri itamuudhi Mungu? Yaani akaingia chumbani kwake akashinda uchi. Unadhani itamuudhi Mungu? Inamuudhi Mungu kienda hadharani. Okay, watu of course Mungu anaona mpaka kwenye mioyo, anaona hata kwenye vyumba vya siri. Watu wa ushoga ulikuwepo hata wakati wa wafalme. Nenda kasome katika vitabu vya wafalme. Samueli Okay, wafalme wa kwanza na wa pili baada ya Selemani, hata kabla hata sehemu nyingi tu. Tusome okay, tutafika pale. Ukisoma katika kitabu cha Walawi mlango wa 20, Walawi mlango wa 18, Mungu anasema msimwache mtu anayefanya alalae na mwanaume kama mwanamke. Ni ushoga, ndio tabia Sodoma na Gomora. Kuishi. Sasa kwa mfano, kama angekuwa anafanya kisirisiri wangejua. Dhambi nyingi hasa zinazokuja kuiharibu dunia ni hizi unazoona zinafanyika. Hakuna dhambi ambayo haikuwepo tangia mwanzo, tangu shetani alete doa duniani, hizi dhambi zote. Sema tofauti yake ya sasa na ya nyakati zilizopita na jinsi muda unaopita. Anasema kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha katika Injili ya Mathayo mlango wa 24 anasema kwa sababu ya dhambi upendo wa wengi utafanya nini? Kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwamba zitakuwa zimezidi, zikuwepo lakini zinatoka hadharani. Ni sana mtu anayekuchukia moyoni naye kuchukia hadharani. Yupi ambaye anakutishia amani? Wa hadharani, kwa sababu huwezi kujua nani anakuchukia moyoni kimsingi. Mimi siwajui. Lakini wa hadharani akijitokeza, huyo ni hatari. Kwa sababu atakutenda sasa. Na vile vile anayekupenda na upendo vile vile, mtu anayejifanya anakupenda kimoyomoyo, hutamjua kama anakupenda. Anasema ukiwa na upendo na mtu, na Mungu anataka tupende watu, tufanye hadharani. Jambo jema tulifanye hadharani, jambo baya basi tulifiche, ndio tabia ya Mungu. Sasa tunaona hoja ya pili ni kwamba Sodoma haiwezi kushinda kwa vita. Yaani sasa tunaona kuna vita vinatoka, tushaona. Kuna vita vinafanyika na wafalme wanne waliokuwa na mtu mkubwa aliyekuwa anaitwa Kedorlaoma, na hivi vya Sodoma na Gomora. Upande wa pili, watano kwa wanne. Lazima Sodoma ashindwe kwa sababu Mungu yuko kinyume naye. Tunakuja kuona je, Mungu akiwa upande wetu. Soma katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 31. Nianze kuusema, nilikuwa nimeupanga niuseme baadaye. Mungu anapokuwa upande wako, ni nani atakaye kuwa kinyume chetu? Yaani nani atakaye tutesa, kutushinda? Haipo. Sasa huyu hawa Sodoma na Gomora, Mungu yuko kinyume nao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine lazima ashindwe. Ujumbe wake ni nini? Ujumbe wake ni kwamba tunapokuwa katika hali ambayo tumepingana na Mungu, tumesimama kinyume na maelekezo ya Mungu na sheria za Mungu vile vile, lazima mambo mengi yatuendee vibaya, na yakituendee vibaya lazima yatushinde. Okay, unaweza kusema sasa ina maana muda wote tunapokuwa upande wa Mungu mambo yatatuenda vizuri? Hapana. Lakini kuna tofauti.
Kuna watu wengi. Mfano mzuri huwa tunasema ni Ayubu na Yusufu. Unakuta mtu Mungu anakupitisha katika mapito na hata ukimuona mienendo yake unaona yule mtu hakustahili kupigwa. Kwa mfano mapigo yaliyoipiga tunayoyaona haya. Sodoma anashambuliwa anapigwa. Ungeweza kusema kwamba yaani mapito tu ya Sodoma yamewapata tu kwa bahati mbaya. Na matendo yao? Hapana. Lakini tuje upande wa Ayubu. Ayubu anapigwa anaumia kuliko mtu yote yule. Ungeweza kushuhudia kwamba haya huyu kapigwa kwa sababu ya dhambi zake? Hapana vile vile. Kwa hiyo utakuta kuna mtu anapitia katika mapito au nchi au kundi au vyovyote vile au hata kanisa linapitia katika mapito magumu na nini, lakini unaweza ukashuhudia na Mungu analeta shuhuda kwamba hawa wanajaribiwa na Mungu ili kusudi watoe katika kiwango cha chini cha imani, kiwango cha chini cha utakaso kwenda kiwango cha juu. Anapitia njia ya Ayubu, hapitii njia ya nani? Ya Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ni dhambi zao, wanavuna walichopanda. Tunaelewana kidogo? Kwa hiyo sio kwamba kila wakati mapigo yanaweza kawapata wote, wema na wabaya. Ila by the way hakuna mwema isipokuwa Mungu tu. Kwa hiyo hata huyo ambaye anaonekana ni mwema lakini bado akipigwa ana sababu, kwa sababu hayuko mwema 100%. Lakini kwa ufupi dhambi zilizopita mipaka kama za Sodoma zikiletwa zikikutana na mapigo basi yanakuwa sio mapito, yanakuwa ni mapigo ya Mungu au ni onyo la Mungu kwamba wajigeuze mapema wabadilike. Lakini mwingine ambaye anamtafuta Mungu, anamcha Mungu, anasoma neno la Mungu, anatafuta kweli ya Mungu, anafanya nini afu baada akapitia katika mapito. Huyo unaweza ukasema. Na wakati mwingine moyo wake ndio unaoshuhudia, sio wewe. Lakini kuna vitu vingine vinaonekana nje. Unajua haya sasa ndio yanaitwa mapito. Leo hii ukienda kwenye makanisa ya kilokole ngoja niyaseme na nitasema sana. Yani samee. Au yasinisamee akitaka basi. Wakitaka wanisamee, wakitaka wasinisamee, I don't care. Wanapigwa mapigo makubwa, wanapigwa maukimwi, wanakuambia ni mapito. Hapana, unapigwa kisodoma. Sio mapigo, sio mapito hayo. Yanaitwa mapito, Kiswahili cha mapito ni mambo ambayo hukustahili kuwemo, lakini Mungu amekupitisha humo ili kusudi akutakase kama dhahabu safi. Tuko wote. Na hili ni hubiri kubwa, halieleweki kwa dunia, mlioko hapa mnanielewa, lakini hata wanaotufuata wanaanza kuyaelewa haya pia. Kwa hiyo tunaona hiyo kwamba mtu anapokuwa kwenye upande wa Sodoma kwa sababu Mungu yuko kinyume chake, kwa vote vile vita vitamshinda. Na kweli tunaona walikuwa watano, hawa walikuwa wanne, lakini hawa wanne wanawashinda hawa watano kwa sababu ndani yake kuna watu ambao wako kinyume na Mungu. Hata wangekuwa 50 na Sodoma yumo wanashindwa. Hata wangekuwa 100 hawa watatu, Sodoma mradi yumo anashindwa. Kwa sababu wako upande wa kinyume cha Mungu. Na Sodoma walikuwa na matatizo gani? Hem, tuende kidogo. Mtu mwingine anaweza kusema Sodoma nini? Sodoma tulishasema ni madhambi ya ushoga ambayo sasa hivi nenda katika mataifa karibu yote ya Ulaya. Ushoga ni hoja, maisha ya ushoga ni kitu ambacho kinakubalika kuliko kwenda kanisani. Ni kitu kinachokubalika kuliko neno la Mungu. Ni kitu kinachokubalika kuliko chochote kile. Yaani ni kitu ambacho kina, yani siku mashoga wanafanya paredi lao. Na sasa hivi imekuja mpaka Afrika. Tulishalihubiri somo, mtu ambaye anataka kujua hiyo habari aende katika mtandao wa kanisa hili atagundua hilo fundisho lipo waziwazi kwamba kichwa chake kinasema ushoga dhambi itakayofunika dunia siku za mwisho. Na haikuwepo hivyo, ipo wakati wetu na kuendelea. Sasa twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi ndio Mungu aliweka zile sheria zake kubwa kubwa akazifafanua zaidi. Japo alizianzia kwenye Kutoka na kwenye akazikamilisha kwenye Hesabu na nini? Na Kumbukumbu. Nenda katika kitabu cha Mambo ya Walawi tusome kidogo, na sikustahili kwenda huko kwa sababu muda ni hautoshi, lakini tuguse kidogo. Mambo ya Walawi mlango ule wa 20 na halafu wa 18. Wa 20 mstari wa 13. Ni mistari maarufu sana. 20 13 18 22. 20:13 anasema hivi. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, huo ndio ushoga, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao wenyewe. Mungu anasema hao ndio taswira. Anaendelea mlango wa 10 na Tunaenda. Wa 10 wa 20 tumemaliza. Wa 18 mstari wa 22 unasema usilale na mwanamume mfano wa kulala mwanamke ni machukizo. Unajua sehemu nyingine ambapo Mungu anatumia neno machukizo. Mwanamke anapovaa mavazi ya mwanaume na mwanaume anapovaa mavazi ya mwanamke. Vyote anatumia neno moja, abomination. Sehemu nyingine abomination ndio chukizo la uharibifu ambayo ndio taswira ya mpinga Kristo. Inaitwa sanamu la mpinga Kristo, chukizo la uharibifu. Lazima tuangalie tunatembeaje mbele za Mungu. Na kwa sababu wanadamu hawapendi kusikia kweli ya Mungu, basi na nitakuja kuhubiri sio muda mrefu dhambi ya upumbavu. Kuto kujua Mungu anakutaka nini au kufumba macho tu. Anasema kuweka kichwa chako ndani ya mchanga usitake kusikia. Ili kusudi tu usimsikilize Mungu anasema nini. Inaitwa dhambi ya upumbavu. Tutakuja kuhubiri. Ni somo gumu kidogo lakini tumezoea kusikia vitu vigumu ili kusudi vitu takase. Kwa hiyo tunaona kwamba Sodoma ndo matendo yao yalikuwa vile. Hem twende, matendo ya Sodoma yalikuwa yako dhidi ya Mungu. Muda wote matendo ya Kisodoma, na unaona Mungu anachokisema kwamba watu wauawe. Lakini muda wote Sodoma ilipokuwa inajitokeza tokeza, Mungu alikuwa analeta sitagusa mlango wa 19. Tulishasikia habari za Sodoma inaunguzwa kwa moto wa kiberiti kutoka mbinguni. Mungu akachoma ule mji akaubadilisha kuwa majivu. Lakini kuna sehemu nyingine ambapo matukio kama, twende katika kitabu cha baada ya Kumbukumbu la Torati kuna Yoshua, baada ya Yoshua kuna Waamuzi. Yes, Waamuzi. Mlango wa pili wa tatu kutoka mwisho, mlango wa 19. Mlango wa 19 Waamuzi, Biblia inasema kitabu cha 7. Mlango wa 19 tusikilize hali ya Kisodoma Sodoma nyingine inayotokea. Na inafanana. Mlango wa 19 kitabu cha Waamuzi, tuanze tusome mstari ule wa 22. Anasema hivi. Anasema hapo walipokuwa wakifurahisha mioyo yao, nitafafanua maana ya maneno. Tazama watu wa mji huo, watu mabaradhuli. Biblia inasema mabaradhuli ni mashoga mashoga. Ni neno chafu hilo. Wakaizingira hiyo nyumba pande zote, wakagonga mlango, wakasema na huyo mwenye nyumba, huyo mzee, na kumwambia mlete nje mtu yule aliyefika nyumbani kwako ili tupate kumjua. Yaani mji mzima unafanya kama Sodoma na Gomora, ndivyo ilivyotokea walipokuja wale maraika. Sikusoma kwenye Sodoma na Gomora yaliyotokea kwenye mlango wa 19 kwa sababu tutakwenda huko muda si mrefu. Tutakuwa huko ndani ya miezi miwili hivi. Wewe unaona kwamba wanakuja wana mji mzima. Hii ni dhambi ya waziwazi. Ndiyo inayoendelea leo kwenye ushoga wa mataifa ya Ulaya. Mimi naomba nchi yetu tuendelee kusimama dhidi ya matendo ya ushoga na kuhararisha ushoga na kuupinga kwa nguvu zote. Yamkini tutaendelea kupona vitu kama magonjwa kama tulivyoponyeshwa kwa neema ya Mungu hii corona nikiri. Lakini tukiruhusu kama nchi tukasema ni haki kama zile zilizoko kule kule juu Marekani na wapi, tujiandae na sisi tuangamia vile vile. Kabisa. Unaweza kusema je, ndio hiyo tuponya? Siwezi nikajua. Mimi sijapewa huo ujumbe, lakini nikisoma maandiko Yesu anasema mimi na hukumu kama ninavyoona. Yaani neno la Mungu likiniambia kwamba hukumu na hukumu. Neno la Mungu likiniambia hivyo ndicho ninachosema. Hatuneni siasa hapa. Na mtu akitafuta siasa mdomoni haikuti. Atakuta siasa ya Biblia na itamchanganya hata elewa. Lakini akitulia atatusikia, atatuelewa. Kwa sababu atakuwa anamuelewa Roho wa Mungu ananena. Ukisoma sasa tumeona kwamba ushoga unafanyika wazi wazi, wanamtafuta huyu mtu alikuwa amepata hifadhi kwenye nyumba ya jamii ya Wabenjamini kwenye maeneo ya Gibea alikokuwa anakaa Sauli zamani. No, Sauli alikuja kuja baadaye. Maana hapo ni kabla akina Sauli. Gibea ya Benjamini. Sasa walishakuwa mashoga hawa watu kama Sodoma, sehemu nyingine lakini sasa wanakuja mji mzima. Hebu jiulize, mtu umepata mgeni. Hebu jiulize ni dhambi ya ajabu kiasi gani. Mgeni amekuja kwako, mji mzima unakushambulia, unakuja kuvunja madirisha na milango ili kusudi mgeni aliyokuja kwako umtoe wamfanyie ushoga. Ni kitu cha namna gani hicho? Hiyo ni dhambi ya kawaida hiyo? Yaani hiyo ni ya shetani. Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, hakiwezi kutokea popote pale. Lakini hicho wanachofanya mashoga wa Ulaya. Na sasa hivi wamekuja, nimeona Kampala. Na tushasema mambo mengi kuhusu kitu. Ngoja tusonge mbele. Tusome Waamuzi mlango wa 20 mstari wa 43 na 43 sio ndo tunaanzia. Tuanzie mstari wa 43 mpaka 44. Anasema hivi: Waliwazingira wa Benyamini pande zote na kuwafukuza na kuwakanyaga kanyaga hapo walipopumzika hata kufikiria Gibea upande wa mawio ya jua. Wakaanguka watu wa Benyamini watu 18,000. Hawa wote walikuwa ni watu waume mashujaa. Hawa watu wa Benjamini walikuja kufanya ushoga kwenye mlango wa 19. Hiki kisa ni kirefu, nimebidi tu niguse sehemu chache. Wanakuja kushambuliwa na makabila mengine yote ya wana wa Israeli. Kuwa yani kama Mungu alivyosema kwamba akifanya ushoga mtu mpige mawe mpaka afe na damu inakuwa ni juu yake mwenyewe. Yani maana yake hamna kesi. Piga mpaka afe. Hamna kesi. Ndicho wanachofanya, wanakufa watu 18,000 ushoga. Unaweza kusema ni Mungu aliruhusu Sodoma nyingine ipigwe. Tunaona hakuna wakati ambapo ushoga unatoka salama. Kuna sehemu mlipoiona kweli? Hapana. Unaweza kusema ni wakati wa Agano la Kale. Twende kitabu cha pili kutoka kwenye mwisho wa Biblia. Ni kitabu cha Yuda, tusikilize pale. Mungu bado anaongea habari zile zile. Twende katika kitabu cha Yuda. Yuda ni mlango, sio Yuda Iskariote, watu wengine wanasema Yuda gani tena? Huyu ni ndugu yake Yesu, alikuwa anaitwa Yuda. Kwa jinsi ya damu, sio kwa jinsi. Kristo alikuwa na nusu mwanadamu nusu Mungu. Alikuwa Mungu 100%, alikuwa mwanadamu 100%. Mwili wake ulikuwa mwanadamu, sio na dhambi, na roho yake ilikuwa Mungu 100%. Sasa ukisoma katika kitabu cha Yuda mlango ule wa of course Yuda ni mlango mmoja. Mstari tu wa mlango wa kwanza huo au mlango wa kwanza huo mstari wa 7 na 8, tungesoma sehemu nyingi lakini tusome sehemu hizo tu kwa sababu mambo ni mengi. Anasema hivi, anasema Mungu anaendelea kusisitiza kwenye Agano Jipya kitakachotokea kama wakati wa Sodoma. Anasema hivi mstari wa 7 anasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Anasema dhambi wakati wa Yuda sasa. Kama hawa, manake kuna kundi jingine sio Sodoma. Anatoa mfano kwa Sodoma. Hawa ambao tunaishi nao leo. Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Manake yasiyo ya asili ndo nini? Ndo ushoga, si ndio? Yasiyo ya asili. Imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Mungu anasema hawa si waliwakata kwa mapanga na kuleta moto wa ule wa muda mfupi. Anasema sasa hawa wa sasa wa agano jipya ni moto wa milele. Wameokoka. Anasema hapana, hawa wameshahukumiwa kwenda kwenye moto wa milele. Ndugu zangu, mnaotusikiliza kutoka mbali, sote tuliokusanyika hapa, tujitahidi sana. Ni dhambi inayopenyezwa kirahisi sana. Dhambi zote ni mbaya, lakini hii anasema anaipa adhabu ya moja kwa moja moto wa milele. Bila toba, bila msamaha. Bila msamaha. Okay, unaweza kusema kwamba labda ni sehemu moja kwenye Agano Jipya. Ni sehemu nyingi. Ningeweza kwenda kwenye Warumi, ningeenda sehemu nyingine, lakini twende kwenye Petro wa pili, mlango wa pili. Petro wa pili mlango wa pili, na nitatoka hapo baada ya hapa, baada ya mlango huo. Petro wa pili 2, mlango wa pili manake mstari wa 6 na mpaka 10 anasema hivi. Tusome haraka tusikie anachosema. Mstari wa 6 anasema hivi. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora. Unaona kwamba hili tukio Mungu alilileta kwenye Agano la Kale kama mfano kielelezo cha mambo yatakavyokuwa popote pale Sodoma itakapotokea. Nicho to usoma kwenye ndani ya Yuda, kitabu cha Yuda. Na hapa Petro anasema hivyo hivyo. Anasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora akiipindua na kuifanya majivu. Akaifanya iwe ishara. Ishara ni picha kwamba kile lile tukio, ile hukumu ndiyo picha ya mambo atakavyoyafanya kwenye agano hili. Ishara kwa watu watakao kuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Kwa hiyo kisa cha Sodoma na Gomora hakikuisha kwa sababu anasema alikiweka kama mfano ili kusudi watu wote watakaoishi baada ya Sodoma wao wanairejelea Sodoma. Je, leo Wakristo wanairejelea Sodoma hawajui hata inahusu nini. Wao wanaishi wanachotaka tu. Tukasoma tukaendelea. Alikuwa amesema vitu vingi. Kwa mfano anasema mstari wa 7 anasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana matendo ya ufisadi na hao wahalifu. Ni uchafu kimsingi, sio ufisadi. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, ashafika kati yao.
Mara ya kwanza alianzia pembeni, akaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yeye yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo ya sheria. Maana yake ukikaa katikati ya Sodoma na Gomora, leo hii ushoga ukiwa huru ukafanyika waziwazi, anasema anaitesa roho ya mwenye haki. Ushoga ukienea, hata asiye shoga anapata madhara sawa sawa na yule shoga. Tena yeye anaumia kwa sababu tayari ana nuru ndani yake. Basi mstari wa 9, basi Bwana ajua kuwaokoa watu wake na nini. Lakini anaendelea mstari wa mbele anasema na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Ndio kwamba ni watu ambao hawajawahi kusamehewa hao. Tukaendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba hali ya Sodoma kwa sababu tayari imeshahukumiwa. Tayari Mungu yuko kinyume chake, Mungu ndiye anaachia wapigwe, analeta hao wafalme. Sodoma ina lazima ishindwe. Na kweli tumeona kwamba Sodoma ilishindwa na Lutu alikuwa na hao naye akashindwa pamoja nayo. Twende. Mungu hii sehemu inatufundisha nini? Hii sehemu inatufundisha kwamba tujitenge na Sodoma. Tujitenge na madhambi yanayomudhi Mungu. Leo hii kuna dhambi, tusema dhambi zote sio sawa. Kuna dhambi ambazo ziko kwenye kiwango cha juu cha kumudhi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9. Mungu anataja dhambi na anakuwa na tabia ya kuzirudia. Ushoga, uzinzi kwa mtu aliyeoa na kuolewa, uasherati, vijana wa kike na wa kiume ambao hawajaoa na kuolewa. Hizo ni dhambi ambazo Mungu anapoanza kutaja vitu vinavyomuudhi anaanza nazo wakati wowote ule. Hazilete baraka ya Mungu. Je, ukitaja idadi ya dhambi utazimaliza uweze, lakini kuna baadhi anazitaja kwa majina. Uongo uko kwenye hilo kundi. Mtu anaweza kaona kitu kidogo, lakini kuna mtu ambaye kila atakachokuambia utakuwa na uhakika kwamba anakudanganya au amekuchanganyia ukweli kidogo na uongo mwingi. Hizo dhambi zinazomuudhi Mungu kwa sababu ni dhambi zinazorudia. Lakini kuna ile sasa hizo dhambi za namna hiyo zinakuwa zimejengwa katika kumkataa Mungu. Kwa sababu Mungu akisema usifanye uzinifu, usifanye ushoga afu ukafanya, maana yake ulichokifanya ni matokeo ya kukataa Mungu, yani kumpinga Mungu. Hao wanakuwa ni wapinga Mungu mara nyingi. Kwa sababu wanafanya dhambi ambazo Mungu hata hazifanya. Kwa mfano, Mungu anasema watu wabaya wana hasira. Hapana, Biblia inasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo hata Mungu anaweza kusema sasa mimi najua hiyo ni dhambi, yule atajuaje? Kwa sababu vitu vingine, hasira nyingine ni ya kimungu. Lakini hakuna ushoga wa kimungu. Hakuna uasherati wa kimungu. Haupo. Kwa hiyo kuna dhambi nyingine uchawi na matendo yote ni matendo ambayo yanaungana katika hilo kundi. Lakini Mungu ana tabia ya kusisitiza zile ambazo zinakula watu wengi. Hebu tujiulize. Dhambi ya uchawi, watu wanaofanya uchawi, idadi yao na dhambi ya waasherati ipi ni kubwa?
Chawi.
Hapana. Waasherati. Unaweza kuniambia kwamba unaweza kwenda kwenye mtaa kwa kuta watu wenye michepuko ni wote au wamepungua mmoja, lakini huwezi kukuta wachawi wote. Ndio kweli jamani, au tunaona tofauti? Ndivyo ilivyo. Sasa zile ambazo zinakula wengi. Kwa mfano dhambi ya kutembea mtu amevaa uchi uchi, ile dhambi inamuuzi sana Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu inaweza ikawaangusha wote. Tofauti na yule anaenda kufanya uzinifu wake kimya kimya, anafanya peke yake. Lakini yule anasema wana macho yamejaa tamaa, yamejaa uzinifu, macho ya uzinifu anasema katika kitabu cha Petro. Tulichokuwa tunasoma hapa. Anasema hiyo dhambi inamuudhi Mungu kwa sababu inawaangusha waliomo na wasiokuwemo. Inaweza kuangusha hata watoto wadogo hao unaowaona. Mnakuhakikisha akipita, tunaona watoto wadogo hao, hata wa kike wadogo. Akipita mtu aliyekaa aliyevaa nusu uchi, sawa, hata wao watamwangalia. Anayachafua macho yao. Hizo dhambi zinamuudhi Mungu kwa sababu zinafunika wote. Na ndizo dhambi za hadharani zinazomuudhi Mungu zaidi. Tutaendelea vizuri. Kwa hiyo tumeona hoja ya ngapi hiyo? Ya pili.
Muda umeenda. Sasa nitaweza kweli. Hoja ya tatu. Ngoja niziguse mstari moja moja ili kusudi tusisome hii sura mara mbili. Tuna sura 50 kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwaka mmoja. Tena sasa ukisema uivunje alafu uendelee ukijapa. Lakini tuna vitu vingi. Na unaona kwamba kila tunapohubiri, kila bado hoja hatujaimaliza, huwezi ukaikatiza njiani, unaona kwamba bado kuna sehemu kuna sehemu hazijaguswa na sabuni. Ndio ukweli. Lakini hoja ya tatu tunaweza kusema inasema mtu mcha Mungu, na hii ni hoja kubwa imo kwenye sura ya leo. Mcha Mungu, mtu wa Mungu, jitenge na waovu pamoja na thawabu zao na zawadi zao na vitu vyao vizuri. Mtu mwingine anasema sitaki ukahaba, sitaki kuwa kahaba, niwe msafi, lakini anavaa mavazi yao. Maona hiyo hoja? Hajatenda ukahaba, hajatenda uzinzi na uasherati, lakini amevaa kama wao. Sasa tuone hiyo hoja. Hebu tuone, turudi kwenye kitabu cha Mwanzo 14, tusome ule mstari wa 17 na tutaruka kidogo 21, 22, 23. 17 tusome 17 na ngapi? Na 21. 17 Biblia inasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na kuna hoja ya mstari wa 18 ninairuka, okay, tuisome ili kusudi tutaigusa baadaye. Na nisome kipande chote kusudi nimalize hapa. Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10, hiyo hoja nitaigusa kidogo, na vitu vyote. Mstari wa 21 nilikuwa natafuta, mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mikono yangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham, isipokuwa hivyo walivyokula vijana. Tumeona kwamba Abraham alipo tulisomewa, ndio sababu tunasoma sura nzima kabla ya kwanza, kwa sababu mistari mingine unaweza usipate muda wa kuipitia yote. Tushaisikia. Abraham aliposikia Sodoma imepigwa na ndugu yake amechukuliwa, alichukua vijana watu wa kwake 310 na ngapi? Na ujue humo hapakuwa na mwanae wa kumzaa. Alikuwa hana mtoto, lakini alikuwa na watu. Kimsingi hii ni taswira ya kanisa hii. Amewazaa kiroho hawa watu. Waliokuwa pamoja naye 318 na Biblia inasema akawapa silaha ya Kiswahili, lakini kimsingi ukisoma Biblia ya King James anasema walikuwa tayari wanasema walikuwa trained, yani walishafanywa ni kama ni wanajeshi tayari. Hawa watu ni watu wana neno la Mungu. Hawa watu wanajua kuomba. Hawa watu wanajua neno la Mungu. Wewe unamwambia tu nenda kashambulia, wanapiga. Sio kwamba aliwapa silaha hapo hapo, hapana. Aliwapa silaha lakini tayari walikuwa wameshaandaliwa. Ni watu ambao walikuwa tayari kwa vita. Mkristo leo lazima ukae tayari kwa ajili ya vita. Moyo wako unajua kumuomba Mungu. Moyo wako unajua ni neno gani ambalo shetani atakwambia alafu utamwambia imeandikwa. Tayari umeandaliwa. Mkristo wa leo ni neema tu inatufunika Mungu. Of course, maisha yetu neema, lakini Mungu anasema lazima mjue kweli naye itawafanya huru. Huwezi kusema kwamba tuwe huru tu kwa sababu Mungu anataka tuwe huru. Hapana, tuwe huru kwa sababu neno alilotupa. Sema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya neno nilowaambia. Kwa tunaona kwamba Abraham ameenda amepigana na wale watu. Kedorlaoma na wale wafalme wanne. Amewashinda. Amewashinda. Na turudi nyuma kidogo kusudi hoja tuikamilishe. Anasema mstari ule wa 13 sema mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu yake Eshkoli na ndugu yake Aneri, na hao waliokuwa wamepatana na Abraham. Abraham alikuwa na marafiki kama watatu wa kumsaidia, marafiki.
Abraham aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, hakuwa na mtoto wa kumzaa. Watu 318 akawafuata. Lazima tuwe na watu 318 ikiwezekana walio tayari kupigana vita vya kiroho. Anasema Biblia inasema vita vyetu sio vita vya damu na nyama. Sasa hii ni taswira ya vita vyetu, sasa ni vita vya kiroho. Ni vya neno la Mungu. Ni kumpinga shetani. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mstari wa 15 anasema akajipanga apigane nao usiku yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Horebu, mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto na nini. Unaona kwamba Abraham ni familia moja, ana marafiki tu, haionekani kama alikuwa ni falme hizi hapana. Lakini familia moja ina watu 318, anaenda anapigana na falme nne ambazo zimetoka kushinda falme nyingine sita kabla, alafu zikaenda kashinda falme nyingine tano. Nenda kasoma vizuri. Biblia hoja inayopatikana hapo katikati nini? Japo hoja yetu inasema mtu wa Mungu ajitenge na Sodoma na matendo machafu pamoja na zawadi zao pamoja na vitu vingine. Lakini ninapata hoja nyingine katikati, maana lazima nayo tuione, inayosema Mungu anapokuwa upande wetu ni nani atakayekuwa kinyume chetu. Abraham ni familia moja. Lakini anaenda anapiga falme ngapi? Nne. Zilizokuwa zimeungana zimepiga falme nyingine tano na nyingine sita, lakini anazishinda. Hivi vita ni vya Bwana. Abraham na Mungu ni marafiki, Biblia inasema. Kwa hiyo rafiki yako akiwa na wewe una nguvu, rafiki yako akiwa ana shida, unaenda unapigana kwa niaba yake, na kama Mungu anapigana kwa niaba yako, kwa vyote vile unashinda eti. Tuwe marafiki wa Mungu kama Abraham. Lakini Sodoma hiyo kwa kinyume inapigwa kirahisi sana. Lakini ka familia kamoja ka Abraham kanakuja kanafanya nini? Anavishinda vile vita. Sasa tunaona kwamba anakomboa vile vitu. Hoja nilikuwa nitafuta ni kwamba tunapokuwa tujitenge na Sodoma. Mfalme wa Sodoma anamwambiaje Abraham? Anasema hivi vitu wewe vichukue ulivyorudisha vya Sodoma, umeenda kwa vikomboa, wewe vichukue, ila nipe watu wangu tu nipe hizo roho. Abraham akasema hata kamba ya kiatu, hata gidamu ya kiatu sitaki. Sitaki kitu chochote kinachohusiana na nini na Sodoma. Na huoni hata kama anamjibu kwa urafiki, anasema mzee nimekuja tu kukusaidia bwana wewe ndugu yangu. Hakuna. Anasema mimi nimesha hapa. Sitaki hata maongezi haya, huoni kwamba kuna urafiki hapo katikati. Na huoni ugomvi wa Abraham na Sodoma mpaka anawajibu kijeuli jeuli. Anapokuja mtu amekaa kishetani shetani, huoni kama ni rafiki wa Mungu, mjibu kijeuli. Mjibu kijeuli. Kristo alipoulizwa na Mafarisayo, alikuwa anawajibu kijeuli. Unasema huyu jamaa sasa ndio sababu sisi ni IFB Baptist hatuhubiri kama hao. Tunahubiri Biblia. Lazima kama kuna kitu Kristo alifanya, kama kuna kitu Abrahamu alifanya, kama kuna kitu ambacho Mungu mwenyewe anafanya, ndivyo na mimi nitakavyokifanya. Hatuoni Abrahamu akiwa anaongea vitu vizuri, na hatuoni Mungu akiwa labda anamkanya anasema hujawatendea haki Sodoma na Gomora. Hapana. Anampa heko na anabarikiwa na Melkisedeki, mfalme wa Salem. Na tutakuja kuona kwamba Melkisedeki wakati wa kufunga ni taswira ya Kristo katika Agano Jipya. Ngoja nihame hii hoja kwa sababu nikiri kwamba haijaeleweka yote, lakini ni nani kidogo nichukulie kama imeeleweka. Kuna vitu vingi nilikuwa navitafuta. Hem, tusome kidogo. Kwa hiyo tunaona hivi ni vita vya Bwana. Hii hoja niunganishe na nyingine ni ukisoma, naomba uandike hilo haya maeneo mawili, sitayasoma kwa sababu muda sina. Nataka kwenda kwa Melkisedeki. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 9:14 na 15. Wakorinto wa kwanza 14 na 15 sitasoma, mnisamee. Tutakutana nayo mstari na sehemu nyingi tutakutana. Na Wakorinto wa pili 11:9 na mpaka 10. Hizo sehemu mbili hoja yake ni ifafanue. Paulo anasema hivi, alikuwa ana uwezo. Kwa mfano Ibrahimu hapa alikuwa na uwezo wa kuchukua vile vitu vyote alivyovikomboa na bado hakuna ambaye angemuuliza, si ndio? Kwa sasa amevikomboa, yani wewe mtu amekuja amekukombolea watu wako na nini afa akachukua kitu chochote, na kwanza alikuwa amemwambia wewe vichukue tu, akavikataa. Paulo naye ndicho anafanya, anasema nimewahubiri hawa wa Korinto Alafu nina haki ya watu ninaowahubiria nina haki ya kula vitu vyao. Nasema nimewapandia vya rohoni, ninaweza nikavuna vya mwilini. Nasema lakini sitaki nivivune ili kusudi msije sasa mkapata sababu ya kunifunga kinywa msema sisi tulishakupa vitu vyako, vitu vyetu, kwa hiyo huna uwezo. Ndio ndicho wanachofanya hao wanaojiita wahubiri. Anaenda hajapanda, hajavuna, anaenda kuvuna vya kwao. Wanamfumba kinywa, hawezi. Anakuambia sasa hawa dhambi ndio wanaoleta sadaka, mimi nitafanyaje sasa? Anasema nitakataa hiyo haki ya kuzipata hizo sadaka ili kusudi niwe na uhuru wa kuwahubiri dhambi. Ndicho anachofanya Paulo, ndicho anachofanya Ibrahim. Ni hoja muhimu sana. Hoja muhimu inapatikana katika Wakorintho wa kwanza sehemu Wakorintho wa kwanza na Wakorintho wa pili pale tulipoandika. Sasa na tuliona ile hoja ya vita vya Bwana. Sasa katika kuko kuna hoja ziko pamoja kwa sababu sura ni moja hii. Lakini tusome kitabu cha Yoshua na Walawi, alafu tutakuwa tumemaliza hizo hoja za Bwana anapokuwa upande wako au Bwana anapokuwa kinyume na wewe. Sodoma na hali ya Ibrahimu. Ibrahimu anakuwa mdogo lakini anashinda. Sodoma ni wengi lakini wanashindwa kwa sababu Mungu hayuko upande wao. Actually Mungu anapigana dhidi yao. Tusome Yoshua na alafu tutatoka pale. Warumi 8:31 tumeshaugusa. Kwa hiyo hoja hiyo inajamle. Tuliposema kwamba Bwana anapokuwa upande wako hakuna naye anaweza kuwa kinyume chako. Tuhakikishe Bwana yuko upande wetu. Bwana anakuwaje upande wetu? Bwana anakuwa upande wetu. Hatua ya kwanza kabisa ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa sababu hawezi kuwa upande wako wakati hujawahi kumwamini. Baada ya hapo anasema mtunapo tembea katika neno lake, katika roho. Kutembea katika roho ni kule kulisikia neno la Mungu na kuliishi. Kwa sababu roho wa Mungu neno la Mungu. Tunapo kimsingi na kuzishika amri, lakini hatuzishiki amri kwa jinsi ya nje, ni kwa jinsi ya ndani. Kuna watu wanashika amri kwa jinsi ya nje, lakini hata ukimuuliza hiyo amri iko wapi haijui, amejitungia. Tunashika sabato, tunashika nini? Hapana. Hakuna Mungu hajakwambia uishike hii sabato, lakini anakuambia umeshika amri. Kwa hiyo huyu anaishika kinjenje lakini tuishike kiroho. Yani badiliko yaanzie ndani afu itokeze nje. Kabisa. Sasa tusome Yoshua 20 na tuanze na nimesema Yoshua haina ubaya. Twende kwenye Yoshua tusome 23:10. Yoshua 23:10 alafu tutarudi kwenye Walawi. Tukitoka hapo twende kwa habari za Melkisedeki na tufunge. Muda umeenda sana. Yoshua 23:10 Biblia inasema hivi. Hiyo ni mistari mizuri sana ya kunani ya kututia moyo tunapopitia kwenye changamoto za vita. Hasa tunapokuwa na upande wa Mungu. Kuna watu wanapenda hii mistari waishike lakini haiwahusu kwa sababu Mungu anapigana kinyume chake na anajifanya kwamba Mungu yuko upande wake. Hapana. Biblia inasema Yoshua 23 mstari wa 10 Biblia inasema hivi. Anasema hivi. Mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000. Maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Twende katika, tutausoma pamoja na huo. Twende katika Walawi. Naona ulikuwa mstari mzuri sana wa kusisitiza lakini sina huo muda. Walawi 26:8. Walawi kile kitabu cha tatu, mambo ya Walawi 26:8. Ni Walawi 26 kama hujawahi kuisoma, nenda kaisome leo. Walawi 26 yote ni sura moja muhimu sana. Ina mambo mazito sana. Walawi 26:8 Biblia inasema hivi. Walawi mlango wa 26 mstari ule wa 8 anasema na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100 na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 1000 kwenu na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Mungu anasema hivi, tumeona kwenye Yoshua, tumeona kwenye Walawi kwamba mtu mmoja kama Mungu yuko upande wetu, mtu mmoja anapiga watu 1000. Watu watano wanapiga watu 10,000. Sijui hata hizo hesabu zimekaaje, maana sio kuzidisha hizo. Ni hesabu za juu zaidi ya kuzidisha. Sasa huu mstari anaweza katokea nabii wa uongo au hata makanisa yasiyo mcha Mungu, yasiyopenda neno yakauchukua na kwambia pokea pokea na unapokea. Hapana, huu mstari unahusu watu waliomuamini Mungu kiukweli. Yuko tayari kusikiliza kila sheria ya Mungu, kila neno la Mungu. Sio kila mtu anayekusanyika kanisani. Hata watu wa Sodoma anaanza kausoma. Mtu akawa ni shoga, Alafu anausoma mstari anasema nimepokea. Hapana, hutakaa upokee. Huwezi ukapokea. Anapokea Ibrahimu ambayo wako 318 wanapiga falme 4 kubwa zilizopiga falme 11. Ndio mstari ule. Hem, tuende katika sura sehemu ya mwisho ya sura ya leo. Tuende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 tumalize. Ile hoja ya mwisho kimsingi. Ziko nyingi lakini nichukue chache tu. Hoja ya mwisho ni nzito, nitafanya kuigusa na totoka tumeelewa kidogo, lakini usitegemee kwamba utajifunza Biblia ndani ya mwaka mmoja uielewe yote, hapana. Mimi mwenyewe bado najifunza. Lakini tukigusa kitu manake umeanza kuna nuru imeanza. Sasa baada ya hapo utajikuta ile nuru inaanza kuangaza polepole mpaka inakuwa nuru kamili. Tuguse hii hoja. Tunaona kuna mtu anaitwa Melkisedeki, mfalme wa Salemu, aliyekutana na Ibrahimu akiwa ametoka kumkomboa Lutu. Ibrahimu akamtolea fungu la 10. Naomba niseme hoja, sitaigusa. Fungu la 10. Hapa angekuwa ni nabii wa uongo ama nabii wa makanisa. Tena wengine wanaonekana manabii wazuri wa makanisa makubwa yote, angelala kwenye fungu la 10. Mimi kwangu sio muhimu sana. Kwa sababu Ibrahimu mwenyewe hakutaka hizo zawadi. Kwa nini niwe tofauti na Ibrahimu? Lakini ni hoja ya Mungu. Kwa ufupi ni kwamba Mungu anatutaka. Na fungu la 10 la kwanza, dhabihu za Mungu zinazompendeza sasa hivi ni nini? Ni roho zetu. Kwa fungu la 10 la kwanza ni roho yako, ni muda wako, ni mawazo yako. Hivi kwa mfano uchukue shilingi milioni 1 umpelekee Mungu wakati moyoni mwako unawaza uzinifu na ndo unautenda. Hiyo fungu la 10 limempendeza Mungu? Hapana, tumpe mawazo yetu, tumpe mioyo yetu. Sasa hicho ndicho ambacho watu hawapendi kusikia. Watu kumpa Mungu uongo uongo anampa, lakini wasichotaka ni nafsi. Na Yesu alisema, je, utafaidiwa nini ukipata vitu vyote kama roho huna? Na Mungu ndo anaitaka hiyo hiyo ambaye anasema ndo muhimu, anasema naitaka hiyo kabla hujanipa vitu vingine. Sasa tunaona kwamba hoja inayokuja kuna mtu anaitwa Melkisedeki. Na niguse kidogo ya hii hoja ni kubwa. Ukiwa huna muda unapata shida sana kugusa kitu na unaweza hata kukosea. Lakini naomba Roho wa Mungu aniongoze nisikosee na sitakosea, lakini sitagusa vyote nilivyokuwa nataka. Mstari ule wa 18 anasema hivi. Mlango wa 14 tunaosoma anasema, na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu. Tushasoma hii mstari. Hem, tuitafute kwenye Agano Jipya. Agano Jipya na Agano la Kale yanaongea pamoja. Na Agano Jipya linapoongelea vitu vyote kwenye Agano la Kale, hapo sasa ndio unakuwa umepata nuru kamili, kwa sababu Agano Jipya linaimulika Agano la Kale. Hem, tuende katika sehemu kadhaa. Kimsingi ni kwenye Ebrania tu. Habari za kitabu cha Waebrania. Kilichokuwa kinawaambia Waebrania Wayahudi waliomkataa Yesu au watu waliokuwa wanampinga pinga Yesu kumjua Yesu ni nani, na faili na ukubwa wa Yesu tofauti na hivyo vitu vingine vyote walivyoviamini akina Musa akina Ibrahimu ni wadogo. Anasema katika kitabu cha Ebrania, tusome sehemu kadhaa kadhaa, alafu Ebrania tuanze mlango ule wa 7 mstari wa kwanza na wa pili. Ebrania 7 na 2 anasema hivi. 7:1 na 2 anasema hivi. Ebrania 7:1 na 2 na sehemu nyingi nyingi. 7 tutairudia tena. Ebrania 7:1 na 2 anasema hivi. Tumetoka kumsikia Melkisedeki kwa mara ya kwanza. Anasema hivi, kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, tushasikia ni mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu. Huyu ni Mungu Baba, ni Mungu sio hakuwa miungu hii, ni Mungu tunaye Jehova. Ni kuhani aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi, katika kuwapiga hao wafalme. Unaona kwamba Biblia ni moja hii. Akambariki ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Mstari wa 3 anasema hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku wala hana mwisho wa uhai wake, bali imefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu hata kuhani milele. Kimsingi hii ni lugha ya mafumbo ya Kibiblia kwamba huyu ndiye Kristo. Hana baba, hana mama. Kristo katika roho anasema ukisoma sehemu zote alichukua mwili tu, lakini ni kitu ulichokichukua. Ni kama mimi nije nivae hizi nguo, sio kusema kwamba ndo zimenifanya sasa niwe mtu, hapana, nilikuwa mtu kabla ya nguo. Akachukua ule mwili na baadaye akauvua. Hana baba, hana mama. Hiyo ni tabia za Mungu. Anasema pia, anasema Ni mfano wa mwana wa Mungu. Kwa lugha nyingine ile ilikuwa ni taswira. Yamkini huyo ndio alikuwa Kristo. Tutakuja kuona agano la kale Kristo alikuwa anatokeza mara moja moja, alafu hakamiliki, lakini akaja kutokea kamili katika mwili alipokuja kwenye agano jipya la Kristo peke yake. Kwa hiyo tunamuona Melkisedeki msingi ndio Kristo katika agano jipya. Kwa sababu ndio unaona kwamba anaongea ni kitu kimoja, anasema hakuna kitu kingine unachokipata kinaweza kuwa Melkisedeki. Lakini twende mstari ule wa mlango huu wa 7. Twende mstari wa 14 na 15 anasema hivi. 14 mpaka 17 anasema hivi. Anasema hivi. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Mstari wa 10 nitaeleza maana yake. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkisedeki. Anaendelea, asiye kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili. Kwa hiyo unaona kwamba huyu sio mambo ya kimwili mwili. Tutakuja kuona kwa na makuhani akina Haruni na wengine na Walawi nini, lakini walikuwa wa kimwili. Sasa anasema hii ni ya Kristo, ni ya juu, ni ya mbinguni. Anaendelea anasema kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Tunapookolewa tuna uzima usio na ukomo. Ni tofauti na ukuhani alikuwa anafanya Haruni. Anasema ilikuwa ni taswira tu. Mstari wa 17 anasema maana ameshuhudiwa kwamba wewe ukuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Unaona kwamba Biblia lazima uisome pamoja ndipo unapata ujumbe kamili wa Mungu. Hii sura tuliyosoma inaifafanua ile tulikuwa tunaisoma kule. Unaweza kufikiri ni story, kumbe Mungu anamuongelea Kristo. Turudi sehemu chache na tufunge. Tusome sehemu nyingi lakini sina muda. Tusome Ebrania hii 5 5:5 mpaka 7 tufunge. Ebrania 5:5 na 5 mpaka 7. Anasema hivi, Ebrania 5:5 na anasema hivi. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu. Unaona habari zile za kuhani. Lakini yeye aliyemwambia niwe mwanangu mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Unaona habari za Melkisedeki haziishi. Habari za Kristo huwa haziishi. Ndiye anasema mara nyingi. Biblia hakuna mtu aliyesema zaidi kwenye Biblia kuliko Kristo. Yeye siku hizo za mwili wake, na kuna maneno mengine. Ngoja sasa nilete uhalisia wa maisha yetu katika tumegundua kwamba Melkisedeki ndio Kristo katika Agano la Kale. Lakini maana yake ni nini? Kuhani ni mtu aliyekuwa anapatanisha wanadamu na Mungu. Sasa tunaona kwamba sasa tunampata kuhani ambayo sio kwa mfano wa wengine, ni mfano wa Melkisedeki asiye mwanzo, asiye wa kimungu. Tuna kuhani wa kimungu. Leo hii wanakuambia ukienda kwenye makanisa ya Kikatoliki na mengine mengi wanakuambia ili kusudi usamewe dhambi zako, kupatanishwa na Mungu ndio kusamehewa dhambi. Lazima upite kwa padre, sio akusomee nini, akuombee, utubu dhambi zako. Ni upinga Kristo ule. Kwa maana yake Kristo tunaona kwamba Kristo ndiyo kuhani wetu sasa, ndiye mpatanishi. Twende na tufungie kwenye mistari michache, twende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Hii ni hoja muhimu sana. Timotheo wa kwanza ngapi? Timotheo wa kwanza, na nifungie hapo kwa kweli. Bila shaka muda nimeenda sana. Timotheo wa kwanza 2 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi. Anasema hivi. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sehemu nyingine kwa amesema kwamba Kristo, na ni vigumu kusema kila kitu, lakini anasema Kristo ilibidi awe na, yani uwezo wa kutupatanisha na Mungu ulitakiwa uwe ni wa kimungu. Lakini pia alitakiwa awe kama mwanadamu ili kusudi aweze kujua dhambi zetu, mateso yetu. Anasema alijaribiwa kama sisi vile vile. Kwa hiyo ndio lazima ndicho kilicho mlazimu Mungu atoe uungu wake, lakini pia aunganishe na ubinadamu ili kusudi kwa upande wa kimungu aweze kutupa patanisho la milele na kwa upande wa kibinadamu aweze kujua maumivu yetu. Kwa hiyo anasema hivi, mstari wa 5 anasema hivi. Mstari wa 5 ni usisitiza, anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Unaona? Analazimika kuwa mwanadamu lakini ni mmoja. Leo hiyo anakuambia twende kwa Maria atuombee, atupatanishe. Maana kukuombea si ndio kupatanisha eti? Atuombee ni mafundisho yanayopeleka watu jehanamu kwa ufupi. Biblia inasema mpatanishi ni mmoja.
Ndio sababu anasema hakuna jina jingine tulopewa chini ya jua kuokolewa kwa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Naomba niishie hapa kwa leo, so muda umeenda sana, lakini nadhani hii hoja tumeitanguliza kuipata, tutaijifunza zaidi huko mbele. Sasa bado tunakushukuru kwa nafasi zako. Asante kwa sura ya leo Mungu, asante kwa kusanyiko hili. Baba, tunaomba neno lako likaendelea kutimiza makusudi yako katika maisha ya watu wako, katika maisha yetu, na libarikiwe jina lako na kufi wa Mungu. Tunaomba ulinzi wako na amani yako. Tunaomba wema wako ukatufunike, amani yako Mungu, kasikilize maombi yetu. Mungu yeyote atakayeinama mbele yako leo mpaka kesho na wiki yote hii akakupigia magoti Mungu, akakulilia sawa sana mapenzi yako Baba, na kuomba ukaweze kumpatia. Kristo ukatupatanishe na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu tunaomba kupokea. Amen.